Dhambi ni kikwazo kinachokuzuia usimuone Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako, kama una uhitaji wa kumuona Mungu, ama unapenda kuwasiliana na Mungu, ama unapenda kuendelea kuwa jirani na Mungu, una uhitaji mkubwa sana wa kutoendelea kufanya dhambi. Sasa moja ya jambo ambalo linakuja kutokea ni hili. Moja ya kitu ambacho shetani anakifanya, anawashawishi watu wamkosee Mungu ili wasiwe na mahusiano ya karibu na Mungu. Anawashawishi watu wafanye mambo mabaya ili wasiwasiliane na Mungu. Kwa sababu mtu kama atakuwa anawasiliana na Mungu, maisha yake yatakuwa ni tofauti sana. Na moja ya kitu ambacho shetani alikifanya kwa watu, alihakikisha anamshawishi wanadamu wanamkosea Mungu, alafu akishamkosea Mungu, Mungu anakaa nao mbali, alafu wanaanza kuishi maisha ya shida. Kwa hiyo unapokuwa mbali na Mungu, unaanza kuishi maisha ya shida. Kwa hiyo dhambi ni kama ukuta unaokuzuia wewe kumwona Mungu. Dhambi ni kama ukuta ambao unamzuia Mungu kukutazama wewe. Una uhitaji mkubwa sana wa kuomba toba na rehema ili Mungu akurehemu na uendelee kumuona Mungu katika maisha yako.